50 saloon vehicles, 100 lorries, and 350 pickups, as well as 25 MRAPs.
Ndiyo magari yaliyokabidhiwa kikosi cha polisi katika awamu ya tatu ya kukodisha magari yatakayogharimu serikali kima cha shilingi bilioni 7.7 kwa jumla. Magari hayo ni pamoja na hili almaarufu MRAP lililo na uwezo wa kustahimili makombora na vilipuzi vya kuzikwa ardhini, na linatarajiwa kusaidia katika vita dhidi ya ugaidi katika maeneo ya mipakani.
Some in Boni operational area and some in the northeastern. And this is part of the modernization program, which is continuing.
Rais Kenyatta akijaribu mwenyewe kupata hisia ya maafisa watakaotwikwa jukumu la kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab kwenye mstari wa mbele. Magari haya yenye kasi ya kilomita 144 kwa saa yana vioo na kuta zenye uwezo wa kustahimili risasi. Mbali na hayo, maafisa watakaotumia vifaa hivi pia wana kamera za kuwawezesha kuona usiku vyema.
We have made progress in counterterrorism arising from enhanced capacity, as well as better coordination and closer multi-agency cooperation.
Nyongeza hii ya magari 500 imepelekea idadi ya magari katika kikosi kizima cha polisi kuwa 5875 kando na hali ilivyokuwa hapo awali ya magari 3155.
We now have 3 serviceable helicopters, and we intend to build a fleet to 7 by July of 2017.
Baada ya kuwakabidhi magari haya, rais hakukosa amri kwa idara ya polisi, haswa taifa hili linapojiandaa kwa uchaguzi wa mwezi Agosti.
I ask you and all other agencies concerned to deal firmly with incitement by any Kenyan or foreigner, irrespective of their political affiliation.
Serikali ilianzisha mfumo wa kukodesha magari yatakayotumika na maafisa wa polisi katika harakati za kujaribu kupunguza matumizi ya fedha zinazotengewa vitengo vya usalama nchini. Huku kuzinduliwa kwa magari haya kukiashiria kuimarika kwa usalama, ni swala la kusubiriwa kuona iwapo yatatumwa katika maeneo yanayohitajika zaidi haraka iwezekanavyo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.